Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Zanzibar na kubwa zaidi ni uzinduzi wa studio kubwa ya Nyanya Capture huku Zanzibar, na kuna wadau mbalimbali wameweza kujitokeza, lakini kubwa zaidi mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa Harubu, na kuna wadau mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, tukianza na Nedy Music, kuna Dogo Janja, kuna wasanii mbalimbali by the way wamekuja, kuna Chin Bees. Kikubwa zaidi ni kubariki mikono ya studio hii ambayo imeandaliwa ama kosti ya studio nzima ni zaidi ya milioni 100 na kitu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hebu tuzungumze na wawili watatu kuhusiana na studio hii. Bila shaka itakuwa na impact kwa tasnia ya muziki wa Zanzibar na filamu kwa ujumla.
Nililia kwa sababu nimebeba vijana wenzangu wengi waliokuwa nyuma yangu, lakini nilikuwa na ndoto kubwa sana, na hata ukiangalia tulitoka mbali toka 2014 hadi sasa. Kwa hiyo ni shukuru taasisi ya Mimi na Wewe, wamefanikisha ndoto nilizoziota siku nyingi kwa studio hii ya kwanza kabisa kwa Zanzibar ya photography na videography. Ni furaha kubwa sana nilionayo hapa. Nikushukuru baba yangu, kiongozi wangu mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Umekuwa na mimi bega kwa bega katika kipindi chote toka 2016 tulipojuana mpaka muda huu. Kwa hiyo tuna utofauti mkubwa sana Nyanya Captures wa kujivunia na ninajipambanua, na utofauti wetu mkubwa ni wazo. Hakuna mtu uje tu kirahisi rahisi ufikirie ile wazo. Kwa hiyo najivunia sana na mawazo na pia mawazo yangu yalipofikia leo hatua. Asante sana.
Asante. Asante, kila la heri. Nilitamani tuwe tumemsikia, lakini akiwa na furaha hii ya aina hii, maana alisema kumbe hakikuwa kilio kile, ilikuwa ni furaha, kilikuwa ni kicheko, lakini cha aina yake. Kwa hiyo walichokifanya vijana hao, nilikuwa nauliza maswali wakati natembezwa, nilionyeshwa picha, nikaonyeshwa vifaa, nikaonyeshwa jengo na nikapewa na fikra mbalimbali ambazo wanakusudia kuzitekeleza. Na wakawa wameniambia kwamba kwa upande wa jengo, kwa mfano, kwa wale wasanii wetu, kwa mfano hasa wa Bongo Flava ambao vijana wengi ndo wanapenda hiyo, tuondokane na yale mawazo kwamba hatutaweza kufanya kazi zetu mpaka tuende South Africa. Tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kazi zetu Zanzibar. Wale wanao act filamu mbalimbali, tulikuwa tuna kilio kikubwa cha kuweza kuandaa filamu zetu kisasa, lakini sasa tumepata suluhisho la tatizo letu, na tunaamini mimi tukitumia vizuri studio hii tuna nafasi kubwa ya kuleta mageuzi makubwa sana katika nyanja ya sanaa kwa upande wa kurekodi. Pengine wengi hatujui, lakini mimi nilijaribu kuangalia clip ile ambayo wataalamu mnaita a secret of a green, mnaita ni green curtain, yani siri ya pazia la kijani. Wenzetu duniani wanaekti michezo mikubwa sana, mikubwa mikubwa sana kwenye chumba kama hicho. Ni pazia tu la kijani. Utaonyeshwa kuna pori kubwa, utaonyeshwa kuna milima na mabonde, utaonyeshwa kuna jangwa. Kila unachokitaka kinawezekana na kinakuwa. Sasa na sisi tuondokane na ndoto au mawazo tuliyokuwa nayo kwamba kuekti mchezo mzuri ni lazima utoke nje ya Afrika au nje ya East Africa ndiyo utaweza kurekodi mchezo au nyimbo nzuri. Hayo mawazo kwa sasa tuanze kuondoka nayo taratibu. Suala la kurekodi ni vifaa na uwezo wa watu wanaorekodi. Bahati nzuri nimeelezwa kwamba kwa upande wa vifaa wako vizuri sana. Walichokuwa hawana ni kifaa kimoja tu, Nimeambiwa kuna kamera ambayo inaitwa Reds, hicho ndio hawana, lakini pia nacho hicho kipo njiani kuja kwa ajili ya kufanya kazi zenu. Nimeambiwa ni Red ya 8K. Ndiyo, Red ya 8K ni kamera ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mawazo haya, hatua hizi zilizofikiwa leo, yote yanajumuisha kutengeneza kitu kingine katika mazingira tulionayo Zanzibar, kuja na vitu vipya katika mwelekeo wa filamu pamoja na muziki. Kwa hiyo kurekodi na kupiga picha, tayari tunaelekea kwenye mapinduzi mengine, sio kule tulikotoka. Hata wale wakina mama wanaofanya harusi, sasa mnapo mahali pa kwenda, mtapata video nzuri na mtapata picha nzuri. Ninaamini kuwa dhamira iliyopo kwenye kampuni hii ambayo inalenga kuinua Zanzibar kiutalii, kuinua shughuli za kijamii, lakini pia kunyanyua shughuli za kiuchumi inawezekana. Na mimi niwatie moyo sana vijana kwamba jambo hili mnalolifanya ni jambo kubwa na linawezekana sana. Sisi tulivyoamua kuwaunga mkono, tulikuwa tumeyaona haya mawazo kuwa ni makubwa sana. Ofisi yangu mimi na Wewe Foundation, Green Light Foundation, Rome Solution na wengineo walivyoamua kutoa msaada wao kupitia kampuni hii, walikuwa wanaona mbali sana. Na walikuwa wanaona mbali kwa sababu gani? Kwa sababu yale yanayofikiriwa ndipo ambapo dunia ya leo inatakiwa iwepo. Na dunia ya leo hapo ilipo inabadilika hatua kwa hatua.
Tukiangalia, turudi kwanza kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa. Kikubwa zaidi ni Nyanya Capture na ni kampuni moja ya production za video na picha na kila kitu. Ni Zanzibar sasa, maana tulikuwa tunazoea kufanya vitu ki Dar es Salaam. Hii unahisi inaleta fursa gani kwenye tasnia yetu ya muziki kwa ujumla?
Kwanza ni kitu kikubwa kwa Zanzibar. Sijai kusikia mtu anafanya kitu kikubwa kama hichi. Sometimes tunaona kama tasnia ya Zanzibar inakuwa imelala, ile ya kwetu kule inakuwa iko hapa, lakini kwa hizi competition ambazo tunakutana nazo wakina Nyanya wanatuletea, sababu hizi ni challenge. Kwa hiyo tuna imani kwamba baadhi ya wasanii na watu mashuhuri watafanya kazi na Nyanya Captures, kwa sababu Nyanya Captures ni watu ambao wamejipanga, wako katika ubora. Kwa hiyo endapo mtu atafanya kitu chake katika ule ubora akakutana na Nyanya Captures, basi huenda kitu kikawa kikubwa zaidi na akafika hata kwetu kwa urahisi. Yeah.
Italeta ushindani, italeta chachu ama?
Yes, italeta challenge. Yaani Nyanya kafanya kitu kikubwa, anastahili pongezi.
Mtazamaji wa Bongo5, tuko Zanzibar muda huu na kubwa zaidi Nyanya Capture, kampuni moja ya production inazinduliwa hapa na mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa RC Ayoub, na lakini pia kuna mastaa mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava kutoka kule Tanzania bara wameweza kufika maeneo haya hapa. Hapa nazungumza na Chin Bees.
Hey.
Mambo ni aje? Kwema mzee.
Kama kawaida.
Zanzibar mara nyingi unakuja kuja Zanzibar sana eh?
Yes.
Okay. Unaonaje mazingira ya Zanzibar safari ijayo sasa ukaja kushoot video yako kali, kampuni Nyanya Capture imeshakuja na imeweza kufungua.
Ai bwana, ni kitu kikubwa sana kimefanyika sana Zanzibar, na shout out sana kwa Nyanya. Amefanya kitu kikubwa sana. Na sisi wenyewe kama marafiki zake tumekuja kumsupport. Yeah.
Hii ni hatua, unaona ni hatua namna gani? Kwa sababu mara nyingi tukiangalia kazi zetu za video kama ni picha ama profile yetu tulikuwa tunatengenezea kule Dar es Salaam, tukiamini Dar es Salaam ndio kila kitu. Lakini Zanzibar sasa hivi wamefungua kampuni kubwa kama hiyo. Hii inatupa nafasi gani sisi wasanii ambao mmekuwa mkizunguka kuna kule kufanya project mbalimbali kuhusiana na kazi zenu?
Hii imetengeneza kitu kikubwa sana kwa hata tukija huku tunafanya production safi, quality nzuri ya picture, audio. Unajua ushansoma. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Nyanya amekifanya. Kwa hiyo ni fursa pia kwa wasanii wa Zanzibar kuonyesha kile kitu alichokuwa nacho. Okay, kama tatizo lilikuwa ni video, video ipo sasa hivi quality nzuri ya kwenda sehemu yoyote. So ni fursa kwa wasanii wa Zanzibar kuisogeza pia game na kufika mbali. Yeah.